Mambo vipi mtazamaji wa Msasa Online, wakati mwingine tena huu karibu tukusogezee updates mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, huwa tunakusogezea hapa. Sasa hivi na story kuhusiana na mkurugenzi wa vituo vya redio pamoja na TV, yani EFM pamoja na TVE. Huyu si mwingine ni Francis Caesar maarufu kama Majjizo. Of course kuna video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikimuonyesha Majjizo akiwa kule wilayani Chato, ambapo amekwenda kwa ajili ya mazishi aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa wakati shughuli ya kuaga ikiwa inakaribia pale katika viwanja vya Magufuli mjini Chato, Majjizo alikwenda kuwasalimia wasanii ambao walikuwa wamekaa kwenye banda maalum, wasanii mbalimbali kama ambavyo unaona hapo kwenye video. Alikuwa akipita kuwasalimia wasanii tofauti tofauti, kuna kina Mario hapo, kina Whozu, kina Nandy, kina Goodluck Gozbert na wengine wengi kama ambavyo unatazama hapo sasa hivi. Sasa wakati akiwasalimia wasanii hao, alimaliza kuwasalimia karibu wote, lakini kwa bahati mbaya ikaonekana kama hajamsalimia kijana mzalendo, ambapo kama unavyotazama hapo kijana mzalendo alikuwa tayari kabisa kwa ajili ya kumsalimia, lakini hakufanya hivyo. Sasa ikazua taharuki sana, watu wakaanza kujiuliza, vipi tena imekuwaje tena bosi mkurugenzi hapa ameshindwa kumsalimia kijana mzalendo, na kijana mzalendo alikuwa tayari amejitayarisha kwa ajili ya kumsalimia kama ambavyo video yenyewe inaonyesha. So ikazua taharuki fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa, hususan katika nyakati hizi ambazo ni za majonzi, Majjizo ameona hebu niliweke sawa hili, na kupitia ukurasa wake wa Instagram amepakia picha akiwa na Bidaven ambaye ni mtangazaji kutoka hapo EFM, ambapo ndipo anamiliki ama ndio hicho kituo ambacho anakimiliki Majjizo. Sasa akaona sio vibaya akalisawazisha hilo, na kupitia ukurasa wake wa Instagram Majjizo akawa amechapisha maneno haya huku akiwa amepakia picha akiwa pamoja na mtangazaji wake ambaye ni Bidaven, lakini pia akiwa na kijana mzalendo, na akaambatanisha caption isemayo hivi na nukuu hapa: kuwa mkurugenzi na lolote lile ambalo unaona nalo haviwezi kuwa na thamani kuliko utu. Labda kuna kiwango cha mafanikio watu wakifika wanadharau wengine. Mimi sijafikia, na hata nikifika nitaendelea kuwa huyu kijana wa mtaa anaendelea kuheshimu vijana wote wa mtaa. Leo nilienda kusalimia vijana wenzangu na kuwapa pole. Mzalendo halisi alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo mimi kuwasalimia. Kwa bahati mbaya aliyechukua video hii hakuwa ameanza kurekodi. Nimesikitika sana watu kuhisi nilimkosea adabu jamaa yangu. By the way, nafahamu jamaa anatumia pesa zake mwenyewe kusafiri mikoa yote hii. Nimemwomba nimchangie fedha kidogo kwa ajili ya kazi yake ya uzalendo. Tuomboleze pamoja, tupendane, tufarijiane. Akawa amemaliza hivyo Majjizo katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa kwa nini aliamua kuandika hivi? Of course kuna comment nyingi sana ambazo zilisambaa sana mtandaoni zikimlaumu ama zikimsema Majjizo kwa nini hasa hajaweza kumsalimia, na watu walikuwa hawajui kwamba kumbe awali tayari alikuwa ameshasalimiana naye pale, na mtu ambaye alikuwa anachukua video alikuwa hajachukua kama Majjizo ambavyo amejieleza. Tukipitia tu baadhi ya comment, baadhi ya watu ambao wamecomment hapo, kuna huyu jamaa ambaye pia huwa ni mchekeshaji anaitwa Uncle Dhumo ameandika asante sana, maana mimi niliona video nikahisi hivyo, ila asante sana kwa kutuelewesha, safi sana pia na pole kwetu sote wa Tanzania, msiba ni wetu wote, alikuwa ameandika huyu. Mwingine huyu hapa aliandika, anaitwa Aviela Loy, aliandika afadhali cause mimi pia niliona nikajisikia vibaya kiukweli, aliandika hivyo. Lakini pia kuna mwingine anasema huwezi kufurahisha watu wote, hasa wabongo wengi wana hasira za maisha, so kila utakachofanya wao wanatafuta kosa tu, aliandika hivyo. Mwingine anasema bora umelimaliza hili, maana waja tulikufokea hatari hadi tukasahau kama tuna msiba. Watu wakawa wamecomment, na hii inaonyesha ni kwa namna gani watu walikuwa hawajapenda. Mwingine anasema I say kweli mimi nimeona hiyo video, jamaa alikuwa ana shauku sana kusalimia na wewe, ya kusalimiana na wewe, safi sana bosi. Umeona, na hiyo yote baada ya kuweka sawa. Sema kabisa nimefurahi kuiona hii. Mwingine huyo anasema hivyo. So hizo ndo baadhi ya comment ambazo watu wengi walikuwa wamewaza. Mwingine akasema hapa, tuseme kweli watu wamesema sana, bora umeliweka sawa. Kama unavyojua wabongo tayari walishafukuza na kusema unaringa, kwa nini hujampa mkono mzalendo? Fanya yako kaka, achana na wabongo. Mungu akubariki sana kwa moyo wako mzuri, alisema huyu ambaye anajiita Harriet Fungo. Watu wameweza kuzungumza. Mwingine wa mwisho huyu hapa, kwa sababu wengi sana comment ni nyingi sana hatuwezi kuzimaliza zote. Huyu hapa alisema I'm so happy for this Posti, mimi niliona nikahisi vibaya, but sahii nahisi amani na wewe kama kitambo tunaamini, kama kitambo tunakupenda bro, you just humble. Huyu hapa jamaa akameka na emoji hapo ya bendera ya Kenya pamoja na emoji ya upendo. So watu walikuwa wameandika namna hii hapo. Sasa mzalendo mwenyewe pia, mzalendo halisi, kijana mzalendo huyu naye akaona hebu aweke sawa ili na yeye pia aweze kujibu kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye akawa ameandika maneno haya: naomba niweke sawa hili. Hii leo ni siku yangu ya tatu kuonana na kaka Majjizo, ambapo siku ya kwanza nilionana naye mwaka jana tarehe 4 mwezi wa 8 2020 maeneo ya Mbezi Beach, ambapo ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa. Bwana huyu kwa roho yake isiyo ya kawaida alininunulia chakula na vinywaji ili nisherekee vizuri siku yangu ya kuzaliwa. Ni moja kati ya watu wazuri niliowahi kukutana nao. Video ya leo inayosambaa, ndugu zangu, tusichukulie tofauti, kwani kaka Majjizo amekuwa akinisapoti sana hata kwa kupitia digito yake ya EFM Tanzania. Ni mtu mzuri sana na asingeweza kunifanyia hivyo hata kumfanyia mtu mwingine. Mimi na yeye tulikuwa tumesha salimiana kabla. Akamalizia, najua mnanipenda sana pia mnanithamini sana ndugu zangu, asanteni sana, ila mimi na kaka Majjizo hakuna tatizo, support yake kwangu ni kubwa sana. Akawa ameandika hivyo, afu akamaliza na hashtag akasema Tanzania inajengwa na Watanzania, hashtag mzalendo halisi, hashtag nawapenda sana. Of course akawa amemtag na Majjizo pale, mambo yakawa fresh kabisa na kama ambavyo tumeona hapo. So hiyo ndo story ambayo tulikuwa nayo hapa kuhusiana na issue hii hapo ya, I mean, kuhusiana na issue hii hapo ya Majjizo kuliweka sawa hili jambo la kutosalimiana na mzalendo. Watu wakahisi ni kweli ya kusalimiana naye, lakini kumbe awali tayari walikuwa wamekwisha kusalimiana. Asante sana, subscribe ili usipitwe na taarifa zozote ambazo tutakuwa tunaziweka hapa kwenye Msasa Online. Sisi tunasema Msasa Online, kisasa zaidi.